Good morning, ni AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo ya tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2017, na kukaribisha sana upate kuzijua habari zote ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na nikianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema panga lapita tena TANESCO, wasaidizi wa Mramba waondolewa wapelekwa chuo cha shirika. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi inasema siku 5 baada ya Rais John Magufuli kutengua uteuzi wa aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba, mambo hayajatulia ndani ya shirika hilo baada ya jana kufanyika mabadiliko makubwa katika nafasi za wasaidizi wake. Mabadiliko hayo yalihusisha wakurugenzi watatu waliokuwa wasaidizi wa Mramba ambao taarifa kutoka ndani ya shirika hilo zinasema wameshushwa vyeo na kusimamishwa katika chuo cha TANESCO TSS jijini Dar es Salaam. Habari zilizopatikana jana ziliwataja waliohamishwa kuwa ni naibu mkurugenzi mtendaji wa usambazaji na huduma kwa wateja Mhandisi Sofia Mgonja ambaye nafasi yake imechukuliwa na Joyce Ngayoma na Mhandisi Declan Mhaiki aliyekuwa naibu mkurugenzi mtendaji usafirishaji na nafasi yake kuchukuliwa na Kahitwa Bashaia. Mkurugenzi mwingine ni Naziri Kachambo aliyekuwa naibu mkurugenzi mtendaji uzalishaji ambaye nafasi yake imechukuliwa na Abdalla Ikwasa. Kwa mujibu wa habari hizo, Mhandisi Halidi James aliyekuwa mratibu wa mradi wa ujenzi wa njia mpya ya umeme kutoka Iringa hadi Shinyanga ameingia kwenye management hiyo mpya akikabidhiwa nafasi ya naibu mkurugenzi mtendaji uwekezaji. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mwananchi, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi inasema hali ya chakula bado paswa kichwa, na habari hii pia tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi inasema utata umeongezeka kuhusu hali ya chakula nchini baada ya mkoa wa Mara kuomba tani 3600 za chakula kutoka Taifa ya Hifadhi ya Chakula NFRA kwa ajili ya kugaia wananchi wanaokabiliwa na baa la njaa mkoani hapo. Katibu tawala mkoa wa Mara Dasi Adoma Punda alisema chakula hicho kitagawiwa kwa kaya maskini zisizojiweza katika wilaya tatu za mkoa huo zinazokabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula. Alizitaja wilaya hizo na tani za chakula zitakazotolewa kwenye mabano kuwa ni Bunda ambazo ni 1600, Musoma vijijini 1500 na Butiama 500. Na wakati uongozi wa mkoa ukiomba msaada huo, wafanyabiashara wa mkoa wa Mara wamelalamika upatikanaji wa vibali kwa kununua mazao ya chakula kwa bei nafuu ili kukabiliana na upungufu wa chakula uliotokana na mvua kutonyesha kwa wakati. Na wakati uongozi wa mkoa ukiomba msaada huo, wafanyabiashara mkoani Musoma wamelalamikia upatikanaji wa vibali wa kununua mazao ya chakula kwa bei nafuu ili kukabiliana na upungufu. Na wakati uongozi wa mkoa huo ukiomba msaada huo, wafanyabiashara mkoani Musoma wamelalamikia upatikanaji wa vibali vya kununua mazao ya chakula kwa bei nafuu ili kukabiliana na upungufu huo wa chakula unaotokana na mvua kutonyesha kwa wakati. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa 3 na unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema rufaa ya Lema bado kizungumkuti. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2, lakini pia katika ukurasa wa 5 kuna habari inasema mbaroni kwa kufukua kaburi la albino Mbeya, Hasano apangwa kifungo mahakamani. Lakini pia kuna habari inayosema mwanamke wa kwanza nchini kugombea urais afariki dunia, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Gambia atoroka. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii nalo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema ada za shule muhula mpya pasua kichwa, wazazi walia baadhi ya shule kutaka walipe mikupuo miwili, wenye shule wasema hakuna namna, wanatii agizo la serikali. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe inasema ni pasua kichwa, utaratibu mpya wa kulipa ada katika baadhi ya shule za binafsi nchini unaelekea kuwachanganya wazazi kutokana na ongezeko la kiwango cha malipo, huku wamiliki wakidai kuwa hawana namna kwa kuwa wanatimiza agizo la serikali kuhusiana na vipindi vya muhula wa masomo.
Uchunguzi wa Nipashe uliohusisha mahojiano na wadau kadhaa akiwemo wazazi na wamiliki wa shule umebaini kuwa agizo la serikali la kuzitaka shule zote kuwa na mihula miwili ya masomo na sio zaidi ya hapo ndilo linalotumika kama kigezo kwa baadhi ya shule kuwataka wazazi walipe ada za watoto wao kwa mikupuo miwili tu kwa mwaka ili kuendana na idadi ya sasa ya mihula kwa kipindi hicho na sio kama ilivyokuwa awali ambapo baadhi ya wazazi waliruhusu wazazi. Uchunguzi wa Nipashe uliohusisha mahojiano na wadau kadhaa wakiwemo wazazi na wamiliki wa shule umebaini kuwa agizo la serikali la kuzitaka shule zote kuwa na mihula miwili ya masomo na sio zaidi ya hapo ndilo linalotumika kama kigezo kwa baadhi ya shule kuwataka wazazi walipe ada za watoto wao kwa mikupuo miwili tu kwa mwaka ili kuendana na idadi ya sasa ya mihula kwa kipindi hicho na sio kama ilivyokuwa awali ambapo baadhi waliruhusu wazazi kulipa kwa mikupuo hadi minne kutokana na utaratibu waliokuwa nao kwa mihula. Matokeo yake, Nipashe imebaini kuwa baadhi ya wazazi wamejikuta katika wakati mgumu kwa sasa, sababu ikiwa ni kuwepo kwa ongezeko la hadi mara mbili ya kiwango cha fedha wanachotakiwa kuwalipia watoto wao. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukiangalia habari nyingine inasema dhamana ya Lema leo sasa ni heri ya jana, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi pia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema sarakasi za kisheria zimeendelea katika shauri la maombi ya dhamana Godbless Lema baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha notisi ya kupinga rufani ya mbunge wa Arusha mjini huyo isisikilizwe na mahakama kuu, imeelezwa. Kufuatia notisi hiyo iliyosajiliwa Ijumaa iliyopita katika masjala ya mahakama ya rufani ya Arusha, shauri la dhamana ya Lema sasa litatinga mahakama ya rufani katika siku itakayopangwa. Lema ambaye ni mbunge wa Chadema amekuwa mahabusu tangu alipokamatwa na polisi mjini Dodoma Novemba 2 mwaka jana akituhumiwa kufanya uchochezi dhidi ya serikali. Jaji Salma Maghimbi wa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, ambaye alitarajia kusoma uamuzi wa kumpa Lema dhamana au la jana, alisema hawezi tena kuamua swala hilo kwa sababu ya notisi hiyo ya jamhuri. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Pia kuna ripoti maalum ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe inayosema, lakini pia tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe inasema usiojua ugonjwa wa kiharusi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Na tukiangalia habari hii inasema wakati kuna watu wanaohusisha ugonjwa wa kiharusi maarufu kama stroke na imani za kishirikina ikiwemo kutupiana majini, imefafanuliwa kitaalamu ni matokeo ya mapungufu ya kibiolojia mwilini ikiwemo kwenye ubongo. Katika uchambuzi wake mtaalamu wa tiba na saikolojia ya binadamu Dr. Adili Seushi anasema kiharusi kinaweza kumpata yoyote, kwani ni matokeo ya ubongo kukosa hewa na mifumo ya mishipa kutofanya kazi sawasawa na sio vinginevyo. Katika uchambuzi wake wa kitaalamu kuhusu maradhi hayo, Dr. Seushi ambaye ni mkurugenzi wa kliniki ya saikolojia Mikocheni jijini Dar es Salaam anasema kiharusi husababisha madhara makubwa ikiwemo viungo vya mwili vya upande mmoja kupooza, pia vifo kwa baadhi ya wagonjwa. Kwa mujibu wa jarida la afya la Afrika Kusini ambalo linarejea takwimu za utafiti uliofanywa na Shirika la Afya Duniani WHO nchini Tanzania, katika kila vifo 100,000 kati ya vifo 108 hadi 316 vinatokana na kiharusi na ni sawa na asilimia 0.1 na 0.3. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa 3 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Nipashe zinasema Kinana polepole kunguruma Zanzibar leo, Maalim Seif Jumapili. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inayosema jambazi dawa toroka polisi, wenzake watatu wakiuawa. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 8. Wafugaji wa mpinga Waziri Mwigulu, lakini pia amua mpenziwe naye auawa. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Nipashe. Tukimalizia na habari ya michezo ambayo inapatikana katika ukurasa huu Wa mbele wa gazeti la Nipashe nasema Msuva Yanga utamkolea, na ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili na Nipashe. Na habari hizi zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Nipashe unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiliangalia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema TANESCO hali si shwari tena, wakurugenzi watatu wang'olewa kisha warudishwa chuoni, ni siku chache baada ya mkurugenzi mtendaji kutumbuliwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine inasema sababu za wanandoa kukimbiana harusini, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Lakini pia machinga fukua kaburi la albino ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na pia kuna habari inasema watumishi hewa wasitisha mikopo benki, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili zinasema Kafulila kupokea kadi ya Chadema jimboni, ni habari ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2. Mwenyekiti tume ya uchaguzi Gambia akimbia nchi. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema makocha Ureno Ufaransa waomba kazi Azam FC. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Jambo Leo, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wake wa ndani. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo katika ukurasa wake ambao kuna habari inasema TANESCO kwa waka, wakurugenzi watatu watumbuliwa, mmoja andika barua kuachia ngazi. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema majambazi watatu wauawa Dar, Anna Senkora fariki dunia Dar. Lakini pia kuna habari inasema serikali yafuta ada elekezi shule binafsi, Hansi Van Pluijm mwashikwa uchawi Yanga Sport Club. Ni habari hizo kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, na habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema IGP Mangu aunda timu ya uchunguzi, ni baada ya kukithiri malalamiko ya udhalilishwaji wanawake watoto. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Habari nyingine inasema mgombea urais wa kwanza mwanamke nchini afariki, ni habari ambayo imeandikwa katika ukurasa wa 3. Polisi Katavi wakamata bunduki 40. Lakini pia mbunge Lema ngoma nzito, uamuzi wa serikali kukata rufaa wa kuhamisha hatima dhamana yake. Na pia kuna habari nyingine zisemazo makada 6 CCM wajifua kuwania wenyekiti Mbeya, waziri mkuu aagiza umeme wa uhakika Kisarawe. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Majira, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku leo, tuna gazeti la Amani peke yake, ambalo gazeti hili kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Amani. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Bingwa kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga icheza mechi ya Simba na Ura, Msuva tupia mbili yaendeleza ubabe Mapinduzi. Ni habari hiyo kubwa kwa siku ya leo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema Umoja yajipanga kumkacho Landamina, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini pia Shukrani Mkwasa, baki na ukweli wako moyoni, ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa huu mbele wa gazeti la Bingwa zinasema vilio wapinzani ni wivu tu, vilio vya wapinzani ni wivu tu, asema Conte. Vilio vya wapinzani ni wivu tu, asema Conte. Lakini pia huo mkwara wa Aaron Ramsey ni balaa, shabiki wa Man United yafariki dunia. Lakini pia Mane aangukia Liverpool. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Bingwa. Habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa zinasema wanaona gere, Conte adai vilio vya wapinzani vinasababishwa na wivu. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari inasema Hull City ya mtimu wa kocha wao, shabiki wa Man United afariki. Ancelotti asema mnasema Vidal anaenda Chelsea. Lakini pia Arsenal wamaliza kazi kwa Kohel Bramal na huu mkwara wa Ramsey balaa. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari nyingi zaidi Unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho na pia kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Vodacom bado anatoa washindi mbalimbali wa siku ambao wanajishindia 100,000, lakini pia kuna washindi wa wiki ambao ni 50 ambao wanajishindia shilingi milioni 1. Usipitwe na huduma hii yanogesha upendo kutoka Vodacom, nogesha upendo na watu mbalimbali wapendao. Jina langu naitwa Alice Tupa.